Msikilizaji wa Divine FM 93.3, Bwana Yesu asifiwe popote pale ambapo unasikiliza redio hivi sasa. Ni siku nyingine tena, siku njema ambayo Bwana ameifanya. Sifa na utukufu tunamrudishia yeye ambaye ametupa pumzi ya uhai kuiona tena. Nikukaribishe kwenye kifungua kinywa, kipengele cha Pata Ufahamu, kipindi ambacho kinakuwezesha, kinakufanya kupiga hatua, kinakufanya kusonga mbele, kinakufanya pia kuwa na nguvu, kujitambua kutokana na yale ambayo yanakuwa yanafundishwa masomo tofauti na mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi. Leo utakwenda kupata ufahamu juu ya somo linalosema Agano la Maji ya Uzima. Somo ambalo utakwenda kupata ufahamu leo linasema Agano la Maji ya Uzima. Hapa studio nipo na mtu wa Mungu. Mimi naitwa Tekla Elias. Mtu wa Mungu, karibu.
Amina. Kwanza napenda ni mshukuru Mungu Baba ambaye ametustahilisha kutupa afya na uzima, na pia nimshukuru kwa kutuamsha tukiwa wazima wenye afya njema, kutupa kibali kingine cha kuishi na kumtumikia. Baba yetu na Mungu wetu uliye hai, ninakutukuza na kukupa heshima na utukufu kwa kuwa wewe ni baba yetu mwema, unayejali, unayetunza, unayelea, unalisha, unategemeza, unainua. Baba, wewe ni Mungu wa ajabu. Tuseme nini sisi watoto wako uliyetuzaa kwa njia ya imani katika Kristo Yesu, baada ya mwanao Yesu kukubali kutoka kwenye kiti cha enzi, akaja duniani, akafanyika mtu, akazaliwa kutoka kwenye tumbo la Bikira Mariamu ili ajifananishe na mwanadamu, aishi kama mwanadamu, atembee katika mazingira ya kiubinadamu, lakini akiwa Mungu kamili aliyebeba utukufu na enzi. Akasema, ni nini basi? Haifai kukaa mbinguni wakati watu wangu wameibiwa, wametekwa, wamezuiwa, wamenyang'anywa, wamefungwa kwenye magereza. Niende nikawakomboe na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Baba wa utukufu, mfalme wa amani, ninakurudishia shukurani kwa ajili ya matendo makuu, hata kunipa kibali cha kuweza kusikika katika anga hili la Tanzania kupitia redio hii ya Divine Radio, Nuru ya Kristo, inayoangazia Watanzania na wengine walioko nchi za Ulaya wanaotusikiliza katika online radio, wanaotusikiliza kupitia njia mbalimbali ambazo Mungu amezikusudia watu wake wapate kusikia neno lako la uzima. Na kupitia fundisho hili ambalo linahusu agano la maji ya uzima, basi likalete mapinduzi na mageuzi na mabadiliko katika mitazamo, fikra juu ya maisha yao wanaoishi chini ya jua. Baba, ninakushukuru pia kwa ajili ya msikilizaji wangu ambaye yuko tayari kwa ajili ya kujifunza ili apate faida. Nami nakushukuru kwa ajili ya mtangazaji Tekla ambaye amejitoa kwa ajili ya kazi hii ambayo haina malipo, lakini Bwana wa majeshi unatuwezesha ili tuweze kukutumikia. Nami ninajiweka wakfu mikononi mwako, nikisihi uweza wa nguvu za Roho Mtakatifu zikaniatamie, na naiweka redio hii mikononi mwako na watangazaji wote. Roho zozote za kumomonyoa fahamu na kuhusu maono yaliyo katika redio hii ninazipiga kwa jina la Yesu. Kila roho iliyo kinyume na mtangazaji yoyote mahali hapa ninaipiga kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu, roho ya wizi, roho ya ukengeufu, roho ya kutokujua nini ambacho Mungu amekikusudia kupitia redio hii, ninaweka kila mtangazaji mikononi mwako na kila mtu atakayekanyaga katika viwanja hivi, na pia watakao kanyaga katika viwanja vya kanisa la CGRA kwenye madhabahu ya Elbetheli, madhabahu ya ukombozi na urejesho.
Kila mtu atakayekuja na shida, atakayekuja na matatizo, akutane na mkono wako, akutane na nguvu za uwezo wa Roho Mtakatifu, afunguliwe vifungo vyake katika jina la Yesu. Amen. Nianze na neno la Mungu kutoka kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 10 hadi 14.
Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 10, neno linasema, Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Mstari wa 11, yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Mstari wa 12, je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo, aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake na mwanawe pia na wanyama wake? Mstari wa 13, Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena.
Amina. Mstari wa 14 tayari. Bado endelea.
Mstari wa 14, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchem ya uzima, yakibubujikia uzima wa milele.
Bali yale maji nitakayompa yatakuwa yakibubujika chemchemi za uzima kwenye maisha ya mtu. Baada ya mwanamke Msamaria kukutana na Bwana Yesu, tunamuona Bwana Yesu akimwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba naye angalikupa maji yaliyo hai, maji ya uzima. Katika ulimwengu ambao Mungu aliumba na dunia aliyoiumba, kuna kitu kimoja kilikuwa kimekosekana, ni maji yaliyo hai, maji ya uzima ambayo Mungu mwenyewe aliyatoa kupitia Yesu. Baada ya kuyatoa katika mwili wake, ulimwengu wote ukapata kukombolewa kupitia maji hayo yaliyo hai, maji yaliyo na uzima. Tunaona baada ya kifo chake pale msalabani, tunamuona askari mmoja akienda na kumchoma mkuki ubavuni. Na hiyo tafsiri ya maji yaliyo hai ilitoka katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 34. Baadaye tutasoma. Nataka nieleze kwanza kwa nini maji ya uzima, kwa nini maji yaliyo hai kwenye maisha ya mtu au kwa maisha ya ulimwengu, kwa nini? Basi tuanze somo letu, baadaye nitaeleza matokeo ya kuwa na maji ya uzima au kukosa maji ya uzima kwenye maisha yako. Kwanza, mwanadamu aliumbwa kupitia vitu viwili. Kitu cha kwanza ni mwili na kitu cha pili ni roho. Huyo ndiye anaitwa mtu au mwanadamu, na kila upande una namna yake ya kutunzwa na namna yake ya kuangamizwa. Kwa hiyo kama mwili uliumbwa na roho ikaumbwa akaitwa mtu au mwanadamu au binadamu, kuna kanuni ya kutunza hivi vitu vyote viwili na viweze kuishi au kuviacha viangamie. Kila kimoja kina namna yake ya kupata uzima. Mwili unapata uzima Na pia roho inapata uzima. Mwili unawezaje kupata uzima? Namna ya kupata na namna ya kupata mauti au kuangamia. Kwa mfano, mwili unatunzwa kupitia vyakula. Tunakula vyakula vya kimwili ambavyo tunavilima wenyewe, na pia tunakunywa maji aidha ya mvua au ya kutoka kwenye mto au kutoka kwenye ziwa Victoria kama sisi tunayoyatumia hapa. Vivyo hivyo mwili unaweza ukaharibiwa na vitu vya kimwili pia. Mwili ukikosa chakula, mwili ukakosa maji, unakufa. Kadhalika ukiunguzwa na moto, unakufa. Kwa nini mwili unakufa baada ya kukosa chakula, maji? Kwa sababu ndani ya chakula kuna uzima. Sio ule uzima wa milele, uzima na au uhai ndani ya chakula. Na ndani ya maji kuna uhai. Na hata ukiangalia katika vitu vilivyotangulia kuumbwa yalikuwa ni maji. Ukisoma vizuri Biblia kutoka kitabu cha Mwanzo, wakati Mungu anaumba mbingu na nchi. Hebu tuanzie hapo tuone kwa nini maji. Baadaye ndio utajitambua wewe ni nani na kwa nini unaishi. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena tupu, utupu na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Umeona? Kwa hivyo kulikuwepo na utangulizi wa uumbwaji kupitia maji. Na tunaona dunia ilikuwa tupu, giza, alafu pia imefunikwa na maji. Na Roho wa Mungu akawa ametulia juu ya uso wa maji. Uumbaji unafanyika ndani ya mwili wa mwanadamu kupitia chakula na maji. Na roho pia nitaeleza vizuri, alafu tuone madhara ya kukosa maji ya uzima kwenye maisha ya mtu. Na roho pia vivyo hivyo, ili iweze kuishi inahitaji vyakula vya aina yake, yaani vyakula vya rohoni. Kama hivi sasa ninapokufundisha, maana yake roho yako inaanza kulishwa. Itakapolishwa maana yake itapata uzima, na itakapopata uzima maana yake utaishi. Na maji pia yako maji ya rohoni ambayo wewe huyaoni na unaweza ukayanywa yakasababisha uishi katika uzima wa milele. Maana ndani ya maji haya yasiyoonekana ya rohoni yanasababisha uweze kuwa hai, ili kuwepo na chemichemi na bubujiko la maji yaliyo hai katika uzima wa milele. Hivyo ukikosa hivyo vitu, ukiyakosa hayo maji, basi hiyo roho nayo itakufa, kwa sababu imekosa asili yake. Na pia roho ikiunguzwa motoni itakufa vile vile. Sasa niulize, roho inaunguaje? Hayo sio ya sasa, tutayajua huko kesho kama Mungu akitujalia. Lakini moto wa mwilini hauwezi ukaiunguza roho. Kwa hiyo kuna tofauti, kuna moto wa asili na kuna moto wa rohoni ambao una kazi ya kuunguza roho au kuunguza roho au mtu wa rohoni. Na pia kuna moto wa duniani unaounguza vitu na pia unaoweza kupikia au kuchomea vitu. Lakini moto wa mwilini hauwezi ukaunguza roho kama nilivyosema, kwa sababu Mungu alivyoyaumba maumbile ya mwili ni tofauti na yale ya rohoni. Kwa hiyo mtu ana sehemu kuu mbili ambazo tutaziangalia, mwili na roho. Na huyo ni mtu mmoja ambaye ndani yake anahitaji kuwa na uzima. Mwili uwe na uzima ili uweze kuibeba roho ambayo nayo pia inahitaji uzima na inahitaji maji yaliyo hai yenye uzima ndani yake. Tukirudi katika neno la Mungu, Kristo alikuja kuvikomboa vitu vyote viwili, mwili pia ukombolewe na roho pia ikombolewe, na ili mwili upate uzima wa milele. Vivyo hivyo alikuja kukomboa na roho zetu ili tuweze kuishi katika uzima wa milele. Na huwezi kutumia dhana ya mwilini kuweza kuzipata roho zetu katika uzima wa milele. Ni sharti azizalishe roho zetu chakula au azizalishie roho zetu chakula. Kwa hiyo huwezi kuchukua ile dhana ya mwili bila kuzalisha roho ambayo inaishi ndani ya huo mwili na kuitengenezea chakula. Maji ya rohoni ili kuweza kuzipatia roho zetu uzima, na huo uzima unasababisha mtu aweze kuona ulimwengu wa roho ambao Kristo anaishi au Mungu anaishi. Ndio maana alisema wazi katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6. Twende Injili ya Yohana sura ya 6 tuweze kufafanusha zaidi, tujue kwa nini agano la maji ya uzima. 35.
Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 35. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa, naye aniaminie hataona kiu kamwe.
Naye aniaminie hataona kiu kamwe. Kwa hiyo ndani ya Yesu ambacho ni chakula cha uzima kinasababisha mtu asiwe na njaa. Na hivi vitu vyote tutavitafsiri, utaelewa kwa nini leo una njaa. Njaa ya kiroho. Kwa nini leo una njaa ya kimwili? Kwa nini ndani ya maisha yako kuna ukame, kuna ufukara, kuna maisha ya jangwani, kuna maisha ya tabu? Kwa sababu ya kukosa maji yaliyo hai, maji ya uzima. Unaona, chakula na maji yanayozungumziwa hapa sio ya mwilini, bali ni ya rohoni. Sasa watu ambao watakufa leo ni wale ambao hawajakubali kuokolewa na Kristo Yesu. Kwa nini wanakataa kuokolewa na Kristo Yesu? Sisi hatujui kwa nini wanakataa na kwa nini wanamkataa Yesu. Yesu akawaambia, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kabisa au kamwe, naye aniaminie hataona kiu kamwe. Unaona? Kwa tunaona Yesu anajitambulisha kama mkate wa uzima, chakula cha uzima, maji yaliyo hai. Na Wayahudi waliozaliwa pamoja naye, watu wa kabila lake, taifa lake, wanakataa kwamba hajawahi kutokea mtu akageuka kuwa chakula. Na pengine hata wewe sasa hivi unajiuliza, Yesu alikuwaje chakula? Yeye ni mkate wa uzima, chakula cha uzima. Ndio maana tunapomkubali anaingia ndani yetu, anatufanya sisi tuweze kuwa hai. Anatuisha kupitia hicho chakula cha rohoni ili miili yetu nayo pia iweze kustawi. Na ndio maana utakuta mtu akiwa mgonjwa, ndani yake amejaa mapepo, mwili wake unadhoofu, sura yake inanyauka, anazeeka, kwa sababu kuna chakula kimoja hajakila au hajalishwa. Kwa hiyo unapopata chakula hiki, magonjwa yote, sijui ukimwi, kansa, sijui mang'ondi, bawasiri mnaita, madonda ya tumbo, majini, vyote hivyo vinaanza kukimbia, maana hiki chakula hakiliwi na majini, chakula hiki hakiliwi na mapepo, Chakula hiki hakiliwi na magonjwa, kinaliwa na mtu ambaye amekubali kuiamini imani. Na Mungu akinisaidia nitafundisha jambo ambalo analichukia Mungu katika maisha ya mwanadamu, dhambi ambayo Mungu hataweza kusamehe kabisa. Nitafundisha Mungu akitupa neema, ni mambo gani ambayo Mungu anachukizwa. Dhambi zingine zinaweza zikasameheka, lakini kuna dhambi moja ambayo ni kutokuamini, na nitaifundisha. Mwana wa Mungu utajua kwa nini watu wengi leo wanahangaika, wako kwenye vidini dini, vidhehebu dhehebu, wanaenda wanafanya haya na yale na yale, wanakataa kula chakula cha uzima, kunywa maji yaliyo hai ili waweze kupata ukombozi wao. Wanajitengenezea uzima wao, wanajitengenezea mbingu yao, wanajitengenezea masharti ya kuishi kama wako gerezani. Kumbe wangekubali kunywa maji yaliyo hai. Kama tulivyomsoma huyu mwanamke Msamaria, anaanza kumwambia Yesu kwamba kisima ni kirefu, baba yetu ndiye aliyetujengea kisima hiki, wewe umeyapata wapi hayo maji? Akasema, Yesu anasema, kama ungalijua ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba maji yaliyo hai, naye angekupa maji hayo, usingeona kiu kamwe. Sio kwamba Yesu alikuwa anaenda kuomba maji kisimani kwa sababu alikuwa anataka kunywa maji. Yeye alikuwa anatafuta chanzo cha tatizo la mwanamke Msamaria. Na hapa hili somo linatafuta chanzo cha tatizo lako ulilonalo. Na ukisoma vizuri Biblia, mazungumzo kati ya mwanamke Msamaria na Yesu yalisababisha mabadiliko makubwa ya huyo mwanamke Msamaria. Kuna kitu alichokuwa amekibeba ndani yake, na baada ya kupokea yale maji yaliyo hai kwa kumwamini kwamba kweli wewe ni rabi, wewe ni nabii, umezungumza mambo ambayo mwanadamu yeyote hajawahi kuniambia toka nizaliwe, amejua siri zangu toka mimi nimeumbwa. Huyu ni nabii. Akaenda kuwahubiri kijiji kizima cha Samaria, kikaokoka, kikamfuata Yesu kupitia mwanamke huyo Msamaria. Nataka nikuambie somo la leo litakwenda kukufafanulishia matatizo yako ulionayo. Una matatizo mengi lakini hujui chanzo chake. Nimekuwa wiki nzima zilizopita nikifundisha habari ya nguvu za giza zinavyoweza kushika maisha yako na kuharibu kila ulicho nacho. Na sasa nataka nianze agano la maji ya uzima, uweze ujue kwa nini afya yako imedhoofika, kwa nini umeingiliwa na mapepo, kwa nini matatizo mengi ya kutokea ya kuachii, kila unachokifanya kinakufa, una mikosi, wewe unaonekana kama umekataliwa, majanga ndiyo nyumbani kwako, mapepo yamefanya kichaka kwenye maisha yako. Kila leo ukiamka ni mchaka mchaka, unakimbizwa. Unakimbizwa kwa habari ya chakula, unakimbizwa kwa ajili ya pesa, unakimbizwa kwa ajili ya madeni. Usikimbizwe kwa ajili ya madeni. Mungu akiweka maji yaliyo hai ndani yako, njaa itaisha, kiu itaisha ya vitu visivyofaa, vitu visivyokuwa na faida. Kwa mfano, kuna mtu anatumia fedha kwa ajili ya kununulia pombe. Pombe ina nini ndani yake? Kwa nini unavuta sigara? Kwa nini unavuta bangi? Kwa nini unakula matumbaku? Kwa nini unakula kungu? Kwa nini unakula maugoro? Kwa nini unakula tambi? Unakula nini ile? Pemba, mnaita pemba, maudongo. Kwa nini unakula mkaa? Kwa nini unakula unga? Kwa nini unakula mchele? Kwa nini unakula mawe? Kwa nini unakula barafu? Ni kiu ya njaa, kiu ya shida, kiu ya matatizo, kiu, kiu, kiu. Kwa nini? Sasa nataka tusome hapo vizuri tuone. Moja kwa moja roho zao zitashuka mahali panapoitwa kuzimu au jehanamu unapomkataa Kristo. Maana yake wewe ni moja kwa moja. Roho ya kutokuamini inachangia usile hiki chakula ambacho Yesu mwenyewe anasema, mimi ndimi chakula cha uzima, yeye ajaye kwangu hataona njaa kamwe, au kabisa, naye niaminie hataona kiu kamwe. Kwa lazima leo ukubali kula hiki chakula ili usiende moja kwa moja. Ni sawa sawa Na maji taka yanaponyonywa kwenye septic au soak pit, kuna mashimo mawili, kuna septic na soak pit, lile la round lile. Sasa yale maji taka kwa sababu hayahitajiki na wala hayatumiki, unyonywa na kupelekwa kwenye mabwawa ili yaozeshwe, yaweze kubadilika huko au kufa. Yanakufa. Ndivyo alivyo mtu ambaye anamkataa Yesu, anaishi duniani, ana strive kwa ajili ya maisha, anajenga nyumba, anazaa watoto, anahangaika kwa ajili ya maisha, baadaye anakuja kuwa waste. Maji taka yanaitwa waste water, yani maji yasiyokuwa na faida. Ni maji taka ambayo yametumika, kwa hiyo hayana faida tena, yanaenda kutupwa, yanakuwa waste. Na kuna vitu ambavyo vinaitwa waste. Garbage, unaenda wanatupa kwenye jalala au kwenye sehemu la jalala, mahali pa kutupa taka panaitwa waste pond. Waste pond ni mahali ambako vinawekwa vitu vyote ambavyo havihitajiki kwenye matumizi ya kawaida. Kwa hiyo na mwanadamu pia anakuja kuwa waste. Waste man, waste woman, waste people. Kwa hiyo wote mnaenda mnatumbukizwa huko, mnamwagwa huko. Kwa sababu mmetumika, si yalikuwa ni maji, si kilikuwa ni chakula kinatusaidia, si ndio? Chakula kinakusaidia, kinajenga mwili. Kikaa tumboni, na kwa sababu hakina kazi, kinatolewa kile, kinatupwa, lakini kilikuwa kinakusaidia. Maji yaliingia mwilini, ukanywa kasoda, ukanywa nini, ukanywa maji, baadaye akisha kaa yanaona humu hayahitajiki, yanaenda kwenye sehemu zake, yanatoka. Akisha toka yanaitwa waste. Kwa hiyo hapa nataka nikutafsirie kwa nini unaishi maisha mabaya, kwa nini unaishi maisha ya ukame, kwa nini unaishi maisha ya ufukara, kwa nini unaishi jangwani, kwa nini? Kwa nini huna uzima, kwa nini we ni mgonjwa, kwa nini? Kwa nini unataabika na maisha? Kwa nini unahangaika na maisha? Kwa sababu hujapata agano na maji ya uzima na hujakubali kula hiki chakula. Tunapokaribia kwenye kipindi cha kukumbuka kufa kwa Yesu, tunakumbuka jinsi ambavyo Yesu aliutoa mwili wake ili uweze kulisha ulimwengu na ulimwengu wote upate uzima. Na tunapataje uzima? Ni kwa kumkiri Yesu na kumwamini Yesu ili awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, kwa nini leo unataabika? Kwa nini leo unatembea chini ya matatizo? Matatizo umeyabeba, shida umezibeba, na una uwezo wa kubeba hiyo mizigo, mabega yako yamelemewa, miguu yako imechoka, unakaribia kuanguka, unakaribia kuzama. Ukibeba mzigo mzito wa kilo 100 wakati wewe una kilo 50, litakusokomeza, shingo yako itazama, au miguu yako itavunjika, au kiuno kitavunjika, maana huna uwezo wa kubeba. Nataka nikwambie leo utapokea agano la maji yaliyo hai au maji ya uzima ili uweze kustawi. Na ndani yako kutakuwa na ustawi na utaanza kupona magonjwa yako moja baada ya jingine. Kuna watu wengine wamekata tamaa, wameacha hata kusali, eti kisa tatizo lake halijaisha. Unajua Mungu anatazama imani yako ulionayo, maana imani inajaribiwa, imani inapimwa. Maana usipojaribiwa imani yako na usipopimwa imani yako na ukasimama vizuri, huwezi kutoka ukiwa dhahabu safi. Kwa hiyo nataka nikupe nafasi ili uweze, somo hili likupe tafakari ya hali ya juu ili upate ufahamu kwa nini unateseka. Nikuulize swali, kwa nini unateseka? Muulize na jirani yako, kwa nini unateseka? Mbona umekaa vijiweni? Na nimefundisha tuna kazi za kufanya. Sasa hivi tunaweza tukaanza kuanza vilimo vingine vya masika. Masika inakuja, wewe unajiandaaje? Maji kutoka juu mbinguni yanakuja ya mvua za masika, na kuna kilimo cha masika. Lima wakati huu, jiandae kwa ajili ya kupasua, kutoboa. Utatoboa. Na mwaka huu watu wanatoka, maana ni mwaka wa kushangaza. Tunaweza kusema kwa lugha nyingine kwamba watu hawa watakao kuwa wamekataa kumwamini Kristo watapelekwa mahabusu, au kwa lugha ya Kiingereza inaitwa lock up. Lock up wanazijua mapolisi na wanavyozijenga wanazijua wao.
Na mhalifu sio rahisi akaivunja lock up. Anapelekwa kule, anatengwa na wengine, anakaa huko. Na lock up kuna wadudu wengi, kuna chawa, kuna kunguni, kuna mbu. Na taa huwa hazizimiki, hawazimwagi lock up kule. Yaani ukifungiwa mle ni mchana kutwa, jua linawaka kama ilivyo studio. Studio huwa haizimi taa, inawakaga tu masaa yote na hakuna dirisha. Sasa hapa sio lock up, hapa tu ni kituo cha kutangazia ili uweze kusikia vizuri, maana tungeweka madirisha watu wangekuwa wanatuchungulia. Sasa kule hakuna dirisha la kuchungulia, na mtu anakaa kule akingoja aweze kupandishwa kizimbani na aweze kusomewa mashtaka na kisha akavitumikie vifungo vyake, kifungo cha miaka 10, miaka 20, kifungo cha maisha jela. Kwa sababu huyu mtu amekataa kukaa na watu na kufuata sheria zinazotawala jamii, kukaa katika maadili, kukaa katika ustaarabu na wenzake. Kwa hiyo inabidi huyu mtu apelekwe lock up au sero kwa lugha nyingine, au gerezani, kwa sababu amejitenga na watu. Sasa kwa msemo mwingine, umejitenga na imani, umemkataa huyu mwenye uzima, umemkataa huyu anayetulinda, anayetupa maji yaliyo hai, anayetupa chakula cha uzima, ili tuweze kuishi duniani katika ustawi, na wakati huo huo tukiendelea kumshangilia Mungu ambaye ametuzaa kwa njia ya imani. Na ndivyo ilivyo kwa jehanamu hiyo, na ni tofauti na ziwa la moto. Ziwa la moto lenyewe linakuja baada ya hukumu ya mwana kondoo, ambapo wakati huo kila mwenye dhambi atatumikia dhambi yake kwa kipimo cha uasi wake alioufanya. Umeona hapo? Sasa kumbuka, Bwana alipokuja akawa amesimama katikati ya makutano, watu wengi wakipaza sauti yake kwa nguvu nyingi sana na kwa bidii kuambia watu wale waende wakanywe maji ya uzima yanatoka kwake. Hakuwa anatania. Yesu alitangaza kabisa, anayetaka kuja kunywa maji aje kwangu anywe, mimi ninayo maji yaliyo hai. Watu wakawa wanashangaa, wanamuona ni mtu wa kawaida, wanamuona ni ndugu yao, lakini huyu chakula gani alichonacho, na tunawezaje tukamla, na tunawezaje tukanywa hayo maji yaliyoko ndani yake? Anasema mambo ambayo waliyaona hayana maana. Na hata hapa ninapofundisha kuna watu wananiona kama sina maana na haya ninayoongea hayana maana. Mpendwa, utakaa jangwani kwenye nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu mpaka ufahamu hiki kitu ninachofundisha, na matatizo yako yatakutoka na gereza lako litakutoka. Maji haya yanatoka kwake mpaka umwamini ili yaweze kuja kwako na uweze kuyanywa. Yesu alijua kabisa upo wakati roho za watu zitalia na zitaugua kwa kutokuweza kunenwa, zikitafuta walau hata tone la maji tu, hayo maji yaliyo hai wasiweze kuyapata. Tuchukulie mfano, ulipokuwa unaambiwa acha wizi, acha ujambazi, acha ulaghai, acha utapeli, acha uongo. Siku ukikamatwa ukapelekwa sero au lock up au ukapelekwa magerezani, utakumbuka maneno haya wakati ukiwa gerezani au ukiwa lock up. Yatakuwa anapiga kelele kwamba kuna mhubiri mmoja alikuwa anaitwa Mwemezi, alikuwa anahubiri usiku na mchana akiniambia mimi niokoke, lakini nilikaidi, nikawa namfyolea, namtukana, nasema ni muongo. Sasa maneno haya yatakurudi. Utatafuta nafasi ya kupewa ngaa kikombe cha maji ya uzima, utakosa. Hebu sikiliza Bwana Yesu alipopaza sauti yake kwa bidii akiwasihi watu katikati ya makutano siku ile kwenye sikukuu. Injili ya Yohana sura ya 7 mstari wa 37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, Mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Umeona? Yesu anatangaza, una kiu, nenda kwa Yesu unywe. Sasa niulize, hivi Yesu alikuwa anagawa maji kwa kikombe kama yule babu wa Loliondo? Hapana. Yesu alikuwa na pipa au dumu la maji? Hapana. Yesu alikuwa na bomba na tenki la maji? Hapana. Yeye mwenyewe. Hebu turudie ule mstari. Hata siku hiyo, siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu ilikuwa inakaribia siku ya Pasaka hapo. Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu. Wewe una kiu ya nini? Nataka nikuulize, una kiu ya nini? Na aje kwangu anywe. Unywe nini? Maji yaliyo hai, maji ya uzima. Na hilo ni agano la maji ya uzima. Yesu mwenyewe anatangaza, una kiu ya nini? Kiu ya dhambi, kiu ya mwanamke, kiu ya pombe, kiu ya sigara, kiu ya udongo, kiu ya nini? Una kiu gani? Sasa ukinywa haya maji hutaona kiu ya hivyo vitu, hutaona. Mstari wa 38, aniaminie mimi kama maandiko vile yasemavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake, itaanza kububujika ndani yake. Sasa kumbuka, haya maji yana faida yake, sio kukupa uzima tu wa roho yako hapa duniani tu. Hapana, haya maji yanaendelea hata baada ya kufa. Haya maji yanaendelea hata baada ya kutoka katika mwili kuingia katika uzima. Maji haya yanaendelea kunena mema, na ndio maana tunaposema damu ya Yesu na maji yaliyo hai yaliyotoka ubavuni mwa Yesu yananena mema hata uzima wa milele. Yanaendelea kusema kwa ajili yako kwamba Yesu alimkomboa Mwemezi. Mwemezi alikuwa mtenda dhambi, leo ameokoka, amemwamini Yesu na anaishi kama Yesu anavyotaka aishi, na analiamini neno, na hilo neno limembadilisha. Amebadilika, leo anahubiri neno, naye kwa kuwa ni neno akafanyika uzima. Ndani yake kuna uzima, ndani yake kuna uhai. Magonjwa yote yanamkimbia Mwemezi, yakija yanagonga ukuta, yakija yanagonga ukuta, kwa sababu ndani yake kuna uzima. Nataka nikwambie maji haya ni endelevu. Ukiyanywa leo matatizo yako yataisha. Ukiyanywa utaanza kuishi juu ya miujiza, sio chini ya miujiza. Miujiza inakubeba, maisha yanakubeba, watu wanakubeba, kwa kuwa Mungu amekuinua juu ya watu. Utaona, utashangaa kabisa, utashangaa. Sasa twende. Maji haya ukiyanywa, wakati yanapatikana kwa wingi na ni bure, huyanunui kama yale wanayoyauza kwenye madumu, kwenye chupa. Kuna makanisa ambayo ikifika asubuhi siku za ibada wanapanga magari ya maji ya uhai, sijui maji ya nini, wanaanza kuwauzia watu kachupa ka shilingi 500, 5,000 5,000. Unaona watu walivyo na matatizo, hawajanywa maji yaliyo hai. Wanauza maji hayo shilingi 5,000, na kwa ajili ya ujinga wako, kwa kutokujua kwako, unanunua hayo maji, hayana uzima ndani yake. Unaambiwa ukinywa hayo maji basi matatizo yako yameisha. Sio hayo maji. Nataka nikubadilishe, sio hayo maji. Na hakuna maji ya baraka yanayonyunyiziwa kwenye uso wa mtu. Sisi kule zamani walikuwa wanaturushia rushia na kachuma fulani hivi, alafu yakikudondokea unapiga ishara ya msalaba, unasema yale maji ya uzima yamenigusa, maji ya baraka yamenigusa. Sio hayo, acha, sio hayo maji. Ngoja nikwambie. Kwa hiyo pale utakapoyatafuta hutayakosa, ukiamini kama alivyoita Yesu. Anawaambia akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Aaminie mimi, aniaminie mimi, kama maandiko yasemavyo au yanenavyo, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Unavyoona mimi hapa nabubujika mpendwa, ni yale maji niliyokunywa, ndio maana ndani yangu kunatoka chemchem au bubujiko la maji yaliyo hai.
Yanatoka, yanatoka, yanatoka. Hata kama nimelala, hata kama ninatembea, kwa sababu ninamwamini Yesu. Na huyu Yesu niliyemwamini anasababisha mimi niwe na uhai, niwe na uzima. Ndio maana tunakwambia pokea uzima kwa sababu umekubali kuyanywa. Ukiyanywa tu, mito ya maji yaliyo hai itaanza kububujika. Na ukikataa, utatazama huku na kule, utatafuta, hutaweza kuyapata. Maana wakati wa kunywa maji yaliyo hai ni sasa. Biblia inasema kwenye Wakorinto wa pili, nikupe kwanza kaandiko hapa kakusaidie. Wakorinto wa pili sura ya 6. Nasi tukizitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia, nalikusikia, nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Sema, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Siku ya wokovu ndiyo sasa. Uko tayari kuyanywa? Uko tayari kumwamini Kristo? Kwa hivyo hapa tunaona ukiyakosa roho yako itaenda kufa, na ikisha kufa kwa sababu ya kukosa maji ya uzima utahangaika sana. Hapa duniani unajua kuna watu wanahangaika. Unamuuliza mtu, natoka wapi? Natoka kuhangaika hangaika. Anayehangaikaga ni shetani. Ukisoma habari za Ayubu, Mungu akamuuliza, wewe Ayubu unatoka wapi? Sasa natoka kuhangaika hangaika huko. Huwa anahangaika. Na wanadamu kuna wanaohangaika. Usihangaike. Kunywa maji yaliyo hai sasa hivi. Yaani hapa ninapokufundisha, tamani sana maji haya yaingie. Mwamini Kristo. Sasa watakapohangaika kwa namna isiyoelezeka, wakiyatafuta hayo maji ya uzima wasiweze kuyapata. Ndio tunarudi kwenye ule mfano wa Lazaro ambao Bwana Yesu aliutoa katika Injili ya Luka sura ya 16. Soma Injili ya Luka sura ya 16 mstari wa 19, mstari wa 20, mstari wa 21, uone
Luka Mtakatifu sura ya 16 mstari wa 19, neno linasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Mstari wa 21. Naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Mstari wa 22. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu nimeteswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako
katika maisha yako,
katika maisha yako, na Lazaro vivyo hivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo
kati yetu sisi,
kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao
watakao kutoka huko kwenda kwenu,
kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu.
Akasema basi
Akasema, basi baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, Na wawasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu.
Umeona? Hawatashawishiwa. Na leo sasa usipomsikiliza Musa na manabii waliopo wanaokuambia unywe maji leo. Angalia hapa mstari wa 24. Akalia akasema, "Ee Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye nche ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto." Umeona bana? Hayo ni madhara ya kukosa maji ya uzima. Wakati watu wanahubiriwa Injili wanakaidi. Wanasema sisi tuna dini zetu. Ah bwana, sisi tuna dini zetu. Mbona walokole nao wana dhambi? Mbona walokole nao wana matatizo? Sasa wewe unaishi kwa sababu ya matatizo ya mtu au unaishi kwa sababu ya kumwangalia mlokole ana matatizo? Sisi hatuishi kwa kuangalia watu wanavyoishi katika matatizo yao. Yesu anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, yeye alishaushinda ulimwengu. Kwa leo kubali kunywa maji yaliyo hai. Akasema, akawaambia, wasipowasikiliza Musa na manabii hawatashawishiwa hata na mtu akifufuka kutoka katika wafu. Tukisoma habari hiyo, naona kabisa wakati unaozungumziwa hapo ni wakati ambao watu wanaishi duniani, sio kwamba watakuwa wameisha enda mbinguni. Kama watu wanavyodai wanataka kwenda mbinguni. Na wengine wapo katika upande wa pili, hao ni wale waliokwisha ondoka katika mwili. Kuna hawa walioko katika mwili na hawa walioko katika roho, ulimwengu wa roho wa mwili. Kuna ulimwengu wa roho uzima ambao ni mahali pa starehe. Ni wazi kuwa mtu anapokufa bado anaendelea kuishi. Ndio maana kuna roho za mizimu zinazotangatanga, maana yake ni mtu aliyekuwa akiishi duniani bado roho yake haijafa, inatangatanga. Kwa hivyo mwili wake unabaki hapa duniani, lakini roho yake inaendelea kuishi mahali fulani. Kuna roho zinazotangatanga au roho ambazo ziko mahali zimefungiwa. Nimetangulia kusema lock up au mahabusu au sero kwa lugha nyingine, au gerezani. Kumbuka hapo mwili unakuwa umekwisha baki kaburini. Kinachoendelea kuishi ni roho. Kama tulivyoona, roho haiunguzwi kwa moto wa kawaida kama huu. Moto wa roho ni mwingine ambao hata sasa mtu anaweza akauhisi. Jaribu kufikiri leo hii, umehukumiwa kwenda kunyongwa, ukijua ya kuwa kuna dakika chache tu za kuishi. Ni dhahiri kuwa ndani yako kutawaka moto ambao huo hauwezi kuuelezea, kwa sababu unajua ni adhabu inayokugharimu wewe maisha yako hapa duniani, kwa sababu uliua, na adhabu ya kuua ni kuhukumiwa kwa kunyongwa. Sasa huo unaousikia ni moto wa roho, isipokuwa katika kiwango kidogo sana unaichoma roho yako. Upo moto hasa usioelezeka ambao utakuja baada ya kifo. Ngoja nikwambie, ndani ya moyo wako kuna kitu kinaitwa nafsi. Na hiyo nafsi imebeba kitu kinaitwa dhamiri, conscious. Ile conscious inaposikia hukumu, kwa mfano umekutana na mshtaki wako, mtu uliyemtendea, au umekutana na polisi wakati ulipokuwa unafanya uhalifu, umekamatwa, kitu gani kinachochoma moyoni? Kama unasikia ni tone la mkaa wa moto umedondoka kwenye mwili, unasikia maumivu makali, unauhisi moto ambao hauonekani, lakini unasikia unachomeka.
Wakati tunapokuwa tunaombea mapepo tunasema wanachomeka, wanachomeka, hayo mapepo yanachomeka, na kweli yanachomeka kwa sababu kuna moto usioonekana unayaunguza. Maana yake hauunguzi mwili, unaunguza roho. Maana yale mapepo ni roho, majini ni roho, kwa hiyo yanausikia ule moto, yanaanza kupiga makelele kwamba yanaungua. Kwa hiyo kinachounguza ni ule moto ambao ni wa rohoni, na hapa ndio nazungumzia. Jambo lingine tunaona lililokuwa likimtesa yule tajiri kule kuzimu ni kiu. Alikuwa na kiu. Anamwambia Ibrahimu amwambie Lazaro achovye ncha ya kidole chake aje amburudishe tone la maji kwenye ulimi wake. Hakuwa na kiu ya maji haya ya kisimani, maana maji ya kisimani hapo, mvua ikinyesha maji yapo. Unaweza ukanyeshewa mvua, wakati mvua inakunyeshea tu maji tungine tunaingia mdomoni. Hujawahi kunyeshewa mvua ukashangaa tu maji tunaingia mdomoni. Hata jasho tu lenyewe linaingia kama likiwa jingi. Kwa hiyo sasa sio hicho kiu. Ni kiu cha maji haya ya uzima. Alikuwa na kiu ya uzima au maji ya uzima ya upao roho yake uzima. Alitamani apate walau tone la maji kwenye ncha ya kidole cha Lazaro. Huyu Lazaro alikuwa anakula makombo, analambwa vidonda na mbwa wake yule tajiri. Huyu bwana akijilisha upepo, lakini Lazaro akiwa na vidondo. Sio kaishi kama Lazaro ukasema labda ndio maisha ya uzima milele. Hapana. Huu ni mfano. Ni mfano tu wa maisha tunayoyaishi duniani, lakini yana ijara mbele au yana thawabu mbele na yana tija mbele. Kwa nini unapokuwa umeishi maisha ya imani ya kumwamini Kristo, ukaishi sawasawa na maagizo, ukatii sawasawa na alivyoagiza, ukatenda sawasawa na alivyoagiza, kwa hiyo ukayanywa yale maji kama alivyokutaka unywe ili usione kiu, basi utaendelea kuishi. Kwa hiyo tunamuona huyu tajiri alitamani sana aweze kupata nafasi ya pili ya kutubu dhambi zake, lakini hakuweza kupata. Ili aweze kupata uzima, lakini alikuwa ameisha swekwa rumande. Nilikuwa nimesahau na jina lingine. Kuna lock up, maabusu, rumande, sero. Umeona? Maabusu, lock up, sero, rumande. Ziko nne na maana yake. Zina maana yake. Sero ina maana yake, ndio rumande, maabusu ndio lock up. Umeona? Umeona? Sasa vina maana yake hiyo rumande na sero au lock up na maabusu. Unaweza kufikiri ni vitu vyote pamoja. Huyu alikuwa tayari ameshaswekwa huko. Hana nafasi nyingine ya kupata uhuru wa kutubu. Alichelewa na alitamani hata afanye ushirika na Wakristo wengine, lakini ulikuwa umekwisha pita. Alitamani akawashuhudie wengine habari njema, lakini mlango ulikuwa umekwisha fungwa. Hata wewe utafika wakati utatamani kuyafanya haya tunayoyahubiri. Leo kuna watu ambao wanakimbilia kwa waganga na wameokoka kabisa, kisa wamechelewa kupata mambo fulani fulani. Wengine wamechelewa kupata kazi, wengine wamechelewa kupata watoto, wengine wamechelewa kuolewa. Kwa hiyo wanaambiwa, wewe usikae tu unaombaomba kwa Mwemezi, Mwemezi anakudanganya. Twende tukupeleke. Wengi waliopelekwa hawana uzima tena, ulishaondoka. Hawana kibali tena cha Yesu huyu ambaye anaokoa na kuponya. Nirudi kwenye maudhui ya somo. Alipokuwa duniani alikataa Injili au habari njema, na aliikata ile kiu ya kuutafuta uzima wa milele kwa mambo mengine. Ya aliona labda ajitajirishe sana, awe na mali. Tunamuona Yesu anafundisha habari ya kujilinda na choyo. Yule mtu anamwambia, oh, mimi Nitajenga gara zangu, alafu nile vitu vyangu, nikae nitulie. Alafu anatuma malaika anasema, mpumbavu wewe, usiku wa leo tunataka roho yako. Hivyo vitu vitakuwa vya nani? Yesu anauliza. Baada ya kujikusanyia vitu vyote hivyo, baada ya kufa, vitu hivyo vitakuwa vya nani? Maana umeisha kufa. Wewe ulikuwa unajihesabia kwamba nitakula na kunywa. Hatuli tukanywa, tunalima kwa ajili ya kujengea ufalme wa Mungu. Na somo la leo la tafakari, kwa nini Mungu anatupa mali, utajiri na fedha? Ili aliimarisha agano lake, na hili ni agano la maji. Na wewe ukilijua hilo agano la maji, ndugu, utakwenda kwake huyu mwenye kutoa maji bure leo. Utamkiri Yesu leo na utaondoa kiu. Huyu alikata kiu yake kwa mambo mengine, akakataa maji yaliyo hai, akakataa uzima. Mungu akubariki sana.